Mimi kwa majina naitwa Ann Lanoi Jirongo. Mimi ndio ninaishi hapa Nairobi. Asanteni sana, nashukuru gavana kwa kuja na mdogo wake na hawa wengine wote ambao wametembea na yeye kwa kuja kuomboleza na sisi. Asante sana.
Hamjamboni nyote. Our governor, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Innocent Mugabe, tumeshukuru sana. Mimi naitwa Christine Nyokabi Jirongo, ninakaa pande ya Trans Nzoia Kitale. Tunarudisha shukurani kwa kuja kutushika kamba. We're very encouraged when we see you coming around and consoling with us. Thank you very much and God bless you.
Gavana wetu pamoja na deputy wake, MP wa Likuyani, our very able chairman, na wote wale wali accompany governor kuja kutupa pole. Hamjambo.
Jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Tunashukuru sana kwa kuja kwenyu, kuja kutuliwaza. We really appreciate your gesture. Umechukua wakati wako, umekuja kutuambia pole, kuja kusimama nasi wakati huu mgumu, and we do not take it for granted. Umefunga vitu nyingi, umewacha vitu nyingi, umekuja kusimama nasi na tunakushukuru sana. Sitasema mengi, mbarikiwe, mbarikiwe. Asante.
Very well.
Hapo asubuhi tumetembelewa na president wetu Mheshimiwa William Ruto. Sasa tumetembelewa na gavana wa Kakamega. Mnajua Bwana Jirongo alikuwa anatoka gavana, Amina alikuwa anatoka Kakamega na huyu ndiye alikuwa gavana wake. Ametoka all the way from Kakamega to here kuja tu kutuomboleza, na tumemkaribisha, tumefurahi, na sasa alikuwa ametusaidia sana, kwa maana kule nyumbani alikuwa ameshapanga mipango, kazi ya kule nyumbani ameanza kutengeneza. Kwa hivyo wale watu ambao ameweka watu wake kule wanajaribu kutusaidia. Ndio vile vile akasema lazima akimbie afike hapa kuona ya kwamba mambo yanaendelea namna gani, na mimi najua atakuwa na sisi mpaka siku ya mwisho. Kwa hivyo karibu Bwana Gavana, kama unaweza kusema kitu kidogo.
Asante. Kwa niaba ya Wanakakamega wote, familia ya marehemu mwenda zake, mama wajane watatu ambao wako hapa, Mama Ann wawili na Christine, na pia mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya ndugu yetu Cyrus Jirongo ambaye pia ni baba yetu Fred Gumo, Deputy Governor wetu Mheshimiwa Ayub Savula, mbunge wetu wa Likuyani Mheshimiwa Innocent Mugabe na wale wote ambao wamekuja hapa kuleta pole zao. Kwanza nachukua fursa hii kusema ya kwamba tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa wa tajriba ya hali ya juu, Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Na kwa niaba ya Wanakakamega wote na kwa niaba yangu na familia, sisi tunazidi kusema poleni sana familia ya karibu sana ya Mheshimiwa Jirongo. Msiba huu ambao tuko nao ni msiba wa taifa lote la Kenya, na haswa sisi kama Wanakakamega tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa na azimio la kuunganisha mkoa wa Magharibi. Mimi Mheshimiwa Jirongo aliniambia kwamba governor, mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba viongozi wa mkoa wa Magharibi tumekuja pamoja ili tutafute kiti cha urais pale mbele. So sisi kama viongozi, I want to say we have lost a very resourceful leader, a politician who was selfless. Historia ya Kenya, especially with regard to the politics of this country, from Y2K 92 cannot be complete without CJ being mentioned in that. Na najua wengi wanamkumbuka kwa sababu YK 92 was synonymous with CJ, na ile noti ya shilingi 500 hata ikaitwa Jirongo. So I know as a country, as a county, We have lost. Tunasema pole. Mazishi tunapoandaa siku ya tarehe 30 mwezi huu, tunaomba wale wote ambao watawezeshwa kufika kule Kakamega Lumakanda waje, kwa sababu mazishi ya mheshimiwa wetu itakuwa mazishi ya amani, na wale wote ambao wanahusika tunasema waje kuomboleza kwa amani. We want to give the late CJ a befitting send off. Tumeongea na wajane hapa na familia nzima, tumekubaliana the best gift we can give to the family is to ensure that we send off our brother, our father, our friend peacefully. So ningependa kukaribisha Deputy Governor anene jambo, alafu mbunge wetu wa Likuyani. Mwishowe pia tutapatia nafasi kwa mama wajane, kwa sababu tumefika kwa boma lao, pia waseme jambo, alafu mimi naendelea kusema pole. Tunawakaribisha Kakamega tarehe 30 mwezi huu, siku ya harusi ya
Asanti. Pia mimi nachukua fursa hii kusema pole to the family. Na la pili, ningependa kushukuru gavana wetu. Tukiingia ofisini, hiyo barabara ya kwenda kwa Jirongo ilikuwa barabara ya murram. Saa hii mimi ningeomba gavana, hii barabara kutoka Lumakanda kwenda Manyonyi, kwa sababu iko almost 90% done tarmac. Hiyo barabara tuite Lumakanda Manyonyi Jirongo Road, kwa sababu alikuwa kiongozi, national leader mwenye alitaka maendeleo, na mimi kama nilichukua uongozi kutoka kwake, miradi ile Jirongo alikuwa amefanya, mimi niliendeleza na nikamaliza kabla sijatoka kwenda kwa deputy governor. So family, pole, tutasimama na nyinyi na chochote. Mimi niko Lugari pale kama jirani, nitashirikiana na Mama Kanini, Christine na Ann ili we give Jirongo a befitting send off. Thank you so much.
Karibu mbunge wa Likuyani.
Asante, asante sana. Kwa majina mimi naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa Likuyani. Na ndugu yetu Cyrus Jirongo alikuwa ni mbunge wa Lugari wakati ilikuwa the larger Lugari ikiwa pamoja na Likuyani. Kwa hivyo Likuyani ilikatwa kutoka Lugari. Yeye alikuwa mbunge wetu na watu wa Likuyani wengi sana wamenituma pia na pole zao, sababu uongozi wa ndugu yetu Cyrus Jirongo ulikuwa na impact kubwa sana katika sehemu yetu. Amesaidia watu wengi kule Likuyani, hata wengine ni watu wakubwa hata nje ya Kenya wametuma risala zao, na tunasema pole sana. Kama watu wa Likuyani pia sisi tunaomboleza sana, tunaomboleza pia kama jamii ya Waluhya na mkoa wa Magharibi. Yeye alikuwa anatuambia kila mara kwamba UDP ndio ngao ya Mluhya, na sasa alikuwa na matarajio makubwa ya kuendeleza kubeba bendera yetu ya mkoa wa Magharibi katika national level kuwania kiti cha urais. Lakini sisi tunasema hata kama yeye ametuacha na ni huzuni kwamba his spirit will live on through us. Sisi tutaendelea na huo mchakato tukiongozwa na viongozi ndugu zetu wakubwa kina Mheshimiwa Gumo na wengine kuhakikisha kwamba maazimio lake la kuona kwamba mtoto wa Mluhya amekalia kule State House itafika, na kwamba viongozi wote wa jamii ya mkoa wa Magharibi tuweze kuungana pamoja ili tuweze kutafuta pamoja uongozi wa taifa letu la Kenya. Lakini ni kuhakikisha tu kwamba sisi kama viongozi tutashikana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tumepeleka ndugu yetu safari yake ya mwisho kwa njia iliyo sawa, kwa njia ya heshima. Na tunaalika Wakenya wote wa tabaka mbalimbali kuja kule Kakamega, kule Lugari, Lumakanda, ili tuweze kumsindikiza ndugu yetu. Asante sana.
Kabla sijakaribisha wajane, ningependa kumpatia chairman wetu, mzee wetu Ngumo dakika moja, alafu baadaye tutaelekeza kwa wajane.
Asante sana, nilikuwa nimeongea, lakini ningependa tu kuambia mipango. Sasa kutoka hapa tumefanya makomiti, watu wametusaidia, wale watu wametusaidia kidogo kidogo, ikiwamo rais mwenyewe, na kufika siku ya tarehe 27 Tutatoa mwili wa Cyrus tupeleke kanisani pale Setam Valley Road. Kutoka hapo tutaleta mwili wake hapa, italala hapa nyumbani. Kesho yake tutaondoka na ndege mpaka Kitale. Mwili wake utalala Kitale mpaka tarehe 29. Tutakuwa na maombi pale, alafu tarehe 29 tutaondoka tuende Lugari kule kwake nyumbani, mahali tutampumzisha sasa. Tutafika pale siku ya tarehe 30, I mean 29 asubuhi. Tutakaa pale, watu wote watakuja hapo, ambayo maombi itakuwa pale, atalala pale mpaka kesho yake ndio atazikwa tarehe 30. Tunawauliza wale marafiki zake ambaye wanaweza kufika wafike siku hiyo. Siku ya mwisho itakuwa tarehe 30. Asanteni sana. Na jambo la mwisho, vile mnajua gavana wetu hakukuja tu hapa, ametusaidia sana hata kule nyumbani kufanya mipango, na tunatoa shukurani bwana gavana. Unajua kwa gavana kujitolea mwenyewe na kusaidia Jirongo, kwa maana Jirongo apart from being a political leader, hata yeye alikuwa personal friend, na amefanya juu chini kuona kwamba kila kitu iko sawa. Unajua kule nyumbani kama huna administrator ambaye anataka kukusaidia, mambo inaweza kuwa ngumu zaidi, lakini amefanya mambo yetu imekuwa rahisi. Kwa hivyo bwana gavana, tunakuomba uendelee namna hiyo, uwe ukisaidia watu wetu namna hiyo, na hiyo ndio shukurani. Unajua hakuna kitu kingine ambayo tunaweza kupatia Jirongo. Jirongo was a very generous person, alikuwa anatoa kila kitu, na vile mnajua when Jirongo kifo chake kilikuwa kifo cha ghafla, hakuna mipango yoyote. Na unajua sisi tunajua walio tunasema yule atakuzika ni yule yuko hai, wewe mwenyewe huwezi kujizika hata ukiwa na nguvu gani. It is your friends who will plan for you, and that's why we thank you very much Bwana Governor kwa kujitolea, kwa maana tulikuwa hatuja kufikia kuambia wewe nenda utufanyie, wewe mwenyewe umeenda kule na ukaanza kutusaidia. Asante sana, thank you. Karibu.
Very well. Ningependa sasa wajane wa Mheshimiwa Jirongo wajitambulishe, alafu Mama Kanini ndiye ataongea kwa niaba ya wajane. Tuanze na mwenye boma.
Hamjambo, mimi kwa majina naitwa Ann Lanoi Jirongo. Mimi ndio ninaishi hapa Nairobi. Asanteni sana, nashukuru gavana kwa kuja na mdogo wake na hawa wengine wote ambao wametembea na yeye kwa kuja kuomboleza na sisi. Asante sana.
Hamjamboni nyote. Our governor, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Innocent Mugabe, tumeshukuru sana. Mimi naitwa Christine Nyokabi Jirongo, ninakaa pande ya Trans Nzoia Kitale. Tunarudisha shukurani kwa kuja kutushika kamba. We're very encouraged when we see you coming around and consoling with us. Thank you very much and God bless you.
Gavana wetu pamoja na deputy wake, MP wa Likuyani, our very able chairman, na wote wale wali accompany governor kuja kutupa pole. Hamjambo, hamjambo tena.
Jambo. Jambo.
Tunashukuru sana kwa kuja kwenyu, kuja kutuliwaza. We really appreciate your gesture. Umechukua wakati wako, umekuja kutuambia pole, kuja kusimama nasi wakati huu mgumu, and we do not take it for granted. Umefunga vitu nyingi, umewacha vitu nyingi, umekuja kusimama nasi na tunakushukuru sana. Sitasema mengi, mbarikiwe, mbarikiwe. Asante.
Very well. So tumemaliza hafla hii na wale ambao watawezeshwa kuja Kakamega mnakaribishwa, na mimi nitawahakikishia kwamba hali ya usalama iko shwari licha ya kuwa na shughuli ya kusherekea muhula huu. Usalama iko shwari katika gatuzi letu, so mnakaribishwa siku ya tarehe 30 kwa mazishi ya Mheshimiwa Jirongo. Asanteni.
Mheshimiwa Gavana, labda ibada yenyewe itafanyika eneo gani wajulishe umma?
Ibada yenyewe itafanyika eneo la Lumakanda, kule Lugari.
Kwa shule, si ndio?
Hapa ni Valley Road. Inaitwa nini hiyo kanisa? Sitam Valley Road. Kwa hivyo nyinyi wote mnaalikwa hapo. That is the first day, that's on 27th. Itakuwa hapo, na baada ingine itafanywa kule Trans Nzoia siku ya tarehe 28. Asante.
Nadhani swali ni ibada yenyewe ya mazishi ni katika shule ama uwanja, itakuwa wapi ndio watu waweze
Tuko na shule ya Lumakanda Township ambayo ni primary pale karibu na mheshimiwa. Very well.
Sawa,
Asante.